Ulikuwa umefikwa na ibilisi, usije ukaonekana.
Yes.
Leo yanaenda kuondolewa
Amen.
na Mungu atakuvika mavazi mapya.
Amen. Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mimi sitakangi kuongea maneno yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Juu nafanya hizi mpana nikishikanisha zote. Haleluya.
Amen.
Unajua ni mtu wa kusomewa juu ya mimi. Mimi sihitaji kusoma. Haleluya.
Amen.
Manake nikisema katika hii madhabahu kuna roho hapa anaongeanga. Sio sisi tunaongeanga. Hata nikitoka niulize uliongea namna gani? Siwezi kuambia mimi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naenda kuangalia kule kwa video vile nilikuwa naongea.
Ongea.
Haleluya.
Amen.
Thank you. Wewe hapo uliongea aje? Mimi sijui. Mimi sio mimi nilikuwa nikiongea.
Ukiongea.
Ongea.
Sio mimi nilikuwa nikiongea. Sifungue kitabu cha Zakaria 3. Wewe unaenda wapi? Kwani madhabahu inakukula? Si mimi nakaa mpaka jioni. Na mimi sitoka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefika hapo Zakaria? Nani amefika hapo Zakaria anisomee haraka haraka. Na hizi stima muweke zikae vizuri, zinakaa vibaya. Eh? Anaitaka patrol. Patrol. Ni patrol ama ni matron?
Petro.
Patrol ni leo yuko. Hii stima inakaa mbaya sasa. Maana sasa pastor sasa amejaa pamba, mwambie kutafutia komiti. Kutafutie nini? Ili sasa mweke stima ziko na adabu. Hii sasa haikai Petronila. Haikai nani? Sasa haikai Petronila. Sijui inakaa nani. Haleluya.
Amen.
Sijui inakaa nani. Kuna pastor alisimama asubuhi akasema mimi msinikasirikie na msinibebe. Sifanye nini? Sasa nikashinda, kwani mnakasirikana? Haleluya.
Amen.
Leo sasa kuchangamuka.
Changamka.
Hata kukaa hivyo nakaa. Unje fika unisomee. Unje Zakaria.
Naombania Yoshua muthembi munene aũngami.
Eh? Sisoma sauti kubwa.
Na ombania Yoshua muthembi munene aũngamĩte mbee wa mũlaĩka wa Yeova.
Ona ti omba nyewe. Asia ona. Soma Kikamba nesa.
Na ombania
We.
na ambonia Yoshua muthembi munene aũngamĩte mbee wa mũlaĩka wa Yeova, na Satani aũngamĩte ngalĩ ya kw'oko kwake kwa aũme ethĩwe nthũ yake.
Na mbonia.
Na Yeova amwĩa Satani,
Na Yehova amwĩa Satani,
Yeova naũkany'e we Satani.
Yehova nao kanye we Satani.
Ĩĩ,
Yehova nao kanye we Satani.
Yeova ũla wanyuvie Yelusaleme
Yehova ula wanyuvie musi wa Muvuti na ukanye
naũkany'e. Kĩĩ ti kĩsinga kĩvulĩtw'e mwakinĩ.
kiti kisinga kivulitwe mwakini
Na ĩndĩ Joshua ekĩte ngũa
na indi Petronila ekite ngua
Yes.
mbuku na aũngamĩte mbee wa mũlaĩka
ndembuku na ungamite mbe wa mulaika
na asũngĩa akĩneena
na asungia kiasya
na ala maũngamĩte mbee wake,
alama ungamite mbe wake mumye ingua mbuku
mumyei ngũa mbuku. Na amwĩa,
Yes.
na amwia
sisya nĩnakũvetea ũthũku waku
sisya ninakuvetea uthuku waku
na ngakwĩkĩa ngũa ya thooa mũnene.
na ninakwikia ngua ya thoa munene na nasya
Na nasya, nĩmamwĩkĩie ngutw'a ntheu
mamwikia kilemba kitheu mutwe.
mũtwe, na ĩndĩ mamwĩkĩa ngutw'a ntheu mũtwe na
Haleluya.
Amen.
mamwĩkĩa ngũa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakamfua mavazi machafu yote wakaiondoa,
Amen.
Amen.
wakamuvika mavazi meupe,
Yes.
Amen.
wakamuvika mavazi matakatifu, ile mavazi ya kudhihakiwa na kudharauliwa, kuonewa.
Amen. Yes.
Malaika waambia wenzako akapata kuyavua akayaondoe, hivyo amuvike mavazi matakatifu, wakamvalisha kofia nyeupe Ambacho ni kilemba cha Jehova, ili akapate kufanya kazi ya Bwana kwa ujasiri.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Nataka nikuombea jioni ya siku ya leo, kila mavazi machafu aliyokuvalisha, kila majina machafu ya kulikuvea, siku ya leo ikapate kuondolewa katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Bwana kuvike mavazi meupe, Bwana kuvike mavazi ya baraka, Bwana kuvike mavazi ya utukufu, Bwana kuvike na kilemba cheupe katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Usikataliwe tena, usionewe tena, usidhihakiwe tena, usipigwe vita tena.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Manake Jehova yu akutakasa siku ya leo ili ukapate kuwa chombo thabiti, chombo kizuri, chombo cha kufanya kazi ya Jehova.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamtakasa, akamsafisha na akamuvika chombo cheupe, mavazi mapya,
Ndio. Yes.
Amen.
mavazi ya baraka, mavazi ya utukufu.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa nikivalisha, naenda kuvalisha siku ya leo. Hata Mungu anakuvalisha siku ya leo,
Amen.
Amen.
anakuvika siku ya leo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anakuvika siku ya leo.
Ndio.
Niliombea mama kule jana kule Tasia. Aliingia pale mama toka makamu, lakini amewekwa sura ya mama mzee. Mama Mama mzee.
Mzee.
Sasa alikuwa na shida, kwa nini wanakosana na bwana yake saa yote? Maanake bwana yake haoni ile mkaswiti alioa. Yeye anaona kijana mzee. Haoni sura ya kaswiti, anaona sura ya mama mzee. Sasa wanakosana, wanakosana, wanakosana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa nilipompaka mafuta nikamwombea. Akaniambia nikimwombea pale kwa madhabahu aliona maisha yangu niko na mwangaza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipotoka pale akaanza kumeremeta.
Ndio.
Sura yake akarejeshewa.
Yes.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo sura ya uzee ikaondoka na akarejeshewa sura ya baraka.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata leo huyu msichana akanitolea ushuhuda akaniambia, huyu mama vile nilikuwa nimemuona jana akiingia vile alitoka akiwa alikuwa tofauti.
Tofauti.
Alikuwa tofauti. Instant miracle.
Amen.
Na ndio leo Mungu anakufanyia.
Amen. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu leo akikutakasa akutengeneze.
Ndio.
Wacha Mungu akuone peke yake.
Yes.
Tembea na Mungu peke yake.
Ndio.
Usitamani wanaume waanze kukuona ama wanawake waanze kukuona.
Yes. Ndio.
Watakunajisi, watakuchafua tena.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hiyo mafuta unapokea na sio unapokea sio ya wanaume wakuone.
Si ndio?
Uanze kunajisi.
Ndio.
Ati mambo ati ukitembea naona hii kuchuchu ati kuchuchu. Kwani mbele ilikuwa ni nini? Haleluya.
Amen.
Mungu anakufanya kuwa mrembo wake.
Yes.
Amesema ni kinga kilichotolewa katika na kikatakaswa, kikawekwa wakfu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, sio kufanya usherati, sio kufanya ukahaba, sio kwenda kule mbaa, sio kwenda kuimba, sio kushika ngeta.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Ah ah, ni kufanya kazi ya Bwana.
Ndio. Ya Mungu.
Ukisimama hiyo anasema hakika hiyo kanisa iko na Mungu.
Ndio. Hakika.
Haleluya.
Yes.
Hakika nini?
Hakika kuna Mungu.
Wewe ni msichana fulani anakaa hivyo.
Ndio.
Nataka hiyo kanisa.
Yes.
Niende wapi?
Hapo.
Niende hapo.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
That is the glory God is placing on you.
Ndio. Amen.
Sio glory onekana na wanaume.
Yes.
Ati onekana na wanaume kule nje wanaweza kununulia pombe.
Ndio.
Ati waanze kukula mikuka.
Yes.
No, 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 no.
No, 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 no.
Haleluya.
Amen.
Mungu akikupea pesa, fanya kazi yake hapa kwa madhabahu.
Ndio.
Kuja hapo shika ukiosha.
Amen.
Kuja hapo kapate kuimba.
Ndio.
Tetea kanisa la Bwana.
Yes. Ndio.
Tetea kanisa la Bwana.
Yes.
Pigania kanisa la Bwana.
Ndio.
Naye itakupigania.
Yes.
Sasa pesa.
Amen.
Na kama ni utukufu mrudie Mungu.
Mungu.
Sasa pesa.
Amen.
Kama ni kuoleka elekea wapi?
Hapa kanisani.
Tukuje tuweke pete.
Yes.
Tukushikie neti.
Ndio.
Alama kulile peroni na ipa moyo keiki
Shangilie. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ni pesa lete hapa.
Lete.
Sasa nunua speaker.
Ndio.
Nunua keyboard.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sio kwenda kutawanya kule nje wapeana wasichana wanawake huko nje.
Ndio.
Na sasa hapa ana msipi anazunguka hivi.
Yes.
Eh? Inazunguka aje? Si mfanyie shopping umletee.
Hivi. Round.
Hallelujah.
Amen.
That is the glory God anaona kwa ajili ya siku ya leo.
Amen. Amen. Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
They will become with their tidings and tithes.
Yes.
Kulibariki nyumba la Mungu.
Yes.
Daudi anasema imebarikiwa miguu inayopeleka habari njema.
Amen. Habari njema.
Inayopanda kule mlimani kupeleka habari njema.
Ndio.
Sio kupeleka habari mbaya.
Yes.
Inapeleka habari njema za wokovu, habari za uponyaji, habari za amani, habari za ushindi, habari za kufaulu, habari za kuendelea.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Sasa wakikuangalia wakiona that glory, watamani kuja kwa kanisa.
Yes.
Sio wakufuate peke yao kule nje, watakunajisi. Waambie nifuateni niwaonyeshe. Yule mwanamke Msamaria katika Yohana 4.
Ndio.
Haleluya. Alienda kule Samaria akamwambia njooni mkamuone yule mtu amenifanya nikae hivi niko.
Yes.
Haleluya. Wakaanza kufuata mwanamke wakaenda kwa Yesu.
Ndio.
Wakaenda wakaa chini ya miguu ya Yesu.
Yes.
Wakamsikiza Yesu.
Ndio.
Hata wakaokolewa.
Yes.
Wakafunguliwa.
Ndio.
Na wakaambia Yesu kaa kwetu.
Yes.
Yesu akakaa mahali pale siku mbili akiponya wagonjwa wao.
Ndio. Yes.
Samaria yote ikaokoka.
Amen.
Mungu anakuhitaji siku ya leo.
Ndio.
Ukaokoe Muvuti.
Yes.
Ukaokoe Kaseve.
Ndio.
Ukaokoe kule Masii.
Ndio.
Kule Changundi.
Ndio.
Kule Kaulumoni.
Ndio.
Haleluya. Watu waokolewe.
Ndio.
Maana yake wataona kitu kizuri ndani yako.
Amen.
Haleluya. That is the good news I brought today.
Yes.
Haleluya. Wakifuatana wakikuja, ukimfuata yule mama.
Ndio.
Wapi umetoa hii?
Yes.
Wapi hii sura umetoa wapi hii sura nzuri?
Ndio.
Akamwambia njooni mkaone. Njooni mkaone mahali umetoa sura nzuri.
Yes.
Wakafuata mama.
Ndio.
Wakafuata mama. And by the way, mwenye alikuwa anafuata wa kwanza ndiye alikuwa anangojea wafanye usharati na yeye.
Yes. Ndio.
Haleluya. Alikuwa ameshaweka date, akamwambia kimbia kule kisimani haraka chota maji haraka. Njoo na kungojea hapa. Lakini mama alipoingia mahali pale akamwambia ndugu, fuata mimi sasa. Kwani maneno ni aje? Hapana, nifuate uone sasa.
Ndio.
Ha? Nimepata mwanaume wanao mrembo kuliko wewe.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akamfuata.
Akamfuata. Yes.
Akaenda mpaka kwa Yesu.
Yes.
Akaja kwa Petronila.
Yes.
Haleluya. Inua mikono sema sana Bwana Yesu.
Yes.
Wewe naondoka.
Ndio.
Unaanza kutangaza injili njema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukiomba siku ya leo, Mungu atembelee nyumba lako.
Amen.
Mungu atembelee mume wako.
Ndio.
Mungu atembelee mke wako.
Yes.
Akatembelee watoto wako.
Amen.
Na kazi ya mikono yako ikapate kubadilika kuanzia siku ya leo.
Amen. Amen. Amen.
Ukamwone Mungu mkubwa.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
So nataka kabla niingie katika hiyo maombi ingine nifanye ibada. Nani alikuwa anafaa kanzu? Wakanzu wakuja hapa. Eh? Unaona sasa vile umekaa mrembo hivi. Wewe sasa ni mrembo wa Yesu. Eh? Mrembo wa nani? Sasa ukikuona kule akasema naambia njooni mkao niwapeleke. Njoo. Njoo niwapeleke. Haleluya. Njoo wa si ati wapee namba kana namba yako, njoo niwapeleke. Haleluya. Njoo nikawaonyeshe. Nikawaonyeshe walete hapa. Wakija wakipiga magoti hapa, utukufu unamrudia Yesu.
Amen.
Na ukitoka hapo unabarikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unabariki.
Anabarikiwa.
By the way, mimi nikipata hizi branches, nikiwa na bishop nilikuwa na manage mashirika 7 nikiwa peke yangu.
Peke yako.
7 fellowships.
Yes.
Vijiji tofauti, and I was working. Nilikuwa nikifanya kazi.
Kazi.
Nilikuwa nikifanya kazi. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nikiingia kijiji hivi, wamama wananifuata kama nyuki. Mpaka nikaanza kuitwa yule pastor wa mama. Pastor nini?
Wa mama.
Siulize huyu alikuwa katika kikundi cha kuniita pastor wa mama. Haleluya.
Amen.
Pastor wa mama.
Wa mama.
Wananifuata kama nyuki. Tunaenda kwa nyumba ya mpendo mmoja, tunafanya ibada pale. Imagine from 5 za jioni mpaka saa 4 usiku tukifanya ushirika. Hiyo nyumba ikiwa imejaa. Haleluya.
Amen.
Na siku ya sali na wambeba na wapeleka church. Kanisa linajaa mpaka kule nje.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mashirika 7. 7. Every day nilikuwa naenda kushirika nitoka kazi.
Jioni. Kijiji tofauti. Nikiwa kiongozi wao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mpaka kanisa ikajaa ikajaa, wakakosa mahali pa kuketi. Ndio sasa Bishop akaniambia sasa enda kule Tasia, tafuta kanyumba mahali pale. Haleluya.
Amen.
Na si kuwabeba. Mmoja alikuwa anataka kunifuata nifuate. Lakini wabaki wapi? Wabaki pale nilikuwa nimewapanda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na nilipoenda kule Tasia. Haleluya.
Amen.
Nikakaa mwaka wa kwanza, wa pili nikapata branch ya kwanza ile kule Marwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nikapata branch kule Si hapo Tasia, si Nairobi, kule Makueni.
Marwa. Ndio.
Tena kule ndani wa Masaini.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Alija mama mmoja nikamwombea na nikamtabiria akarudi katika ndoa yake. Yeye ndiye alienda akaokoa kule Marwa. Na tukaenda ushirika kwa nyumba yake, watu wakaja wakaingia wapi?
Hapo.
Mpaka wakakosa mahali pa kwenda, nikamwambia sasa tafuteni nyumba. Na nikachukua kiongozi wa wanarika, chairperson wa wanarika, ndio nikamtuma huko. Hakuwa ni mchungaji. Nikamwambia ndio wakaanza kule na wao watu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo mwaka ingine ikifika katikati, sultani ndio hiyo. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Tukaanza kuingia corona, corona ikatuzuilia. Baada ya corona matuma mwitu. Kule tano. Baada ya matuma mwitu nikakutana na huyo sasa. Alikuwa anatupikia mchele. Anatupikia nini?
Mchele.
Lakini nikampenda.
Amen.
Alienda mapema kwa hiyo mboma. Alienda nini?
Mapema.
Akapika mchele na akaweka kwa hotpot. Akasema hata kama sijaalikwa, kama nyumbani ya hii familia, nitakaa pale kwa dirisha nisikie vile wanaomba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mara akaniambia mtu asikuingie yoyote, wote waliokuwa wanakuja kwa hiyo mboma ingia wapi?
Waingie ndani.
Akaingia ndani ya nyumba. Na mimi nikahubiri nikamalizia nikagusa hivi nikapata niingia kwa miguu yangu. Kazi ikaanzia wapi?
Hapo.
Meza zote, masufuria ndio hiyo. Tukafanya kazi ya deliverance, tukakuwa huyu mama. Alikuwa anatembea kama nyoka hivi. Hivi kwa viti hivi. Miguu ya watu hivi. Sasa nikamalisha ibada. Nikakuwa ni ya. Nikaambia mwenye nyumba hii mpaka siku ilikuwa ni yako, ilikuwa ni ya nani? Ilikuwa ni ya Petronila. Baada ya wiki mbili akaitana kwake. Na akaita wengi. Sikumpata peke yake. Haleluya.
Amen.
Hata asubuhi kumpata peke yake, nimempata na wengine. Wamekaa pale tu wananingojea. That is the Mungu anataka watu kama hao.
Amen.
Watu kama hao. Haleluya.
Amen.
Nikaenda tukaomba kwake tena hapo nje. Wakaongezeka.
Amen.
Baada ya mwezi mmoja nikamwambia hapana, hiyo ni kanisa kubwa. Alikuwa anaimbisha kwaya kule Catholic. Ni Catholic ama Yesu? Alikuwa kwaya master. Do re mi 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 fa fa fa. Haleluya.
Amen.
Sasa nikamuita Nairobi, vile nimeita huyo ndata niko nakaa. Hakukaa hata miezi kama ana kanzu. Hata yeye hajamaliza mwezi. Mwezi hapa kweli. Hata unajua harufu ya nyumba vile inanuka. Na uko na kitambaa na uko na Mungu anakupeleka mbali.
Na kanzu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ikaanza aje? Nikaenda nikampaka mafuta ya sasa ongoza hawa.
Amen.
Imbisha ndo re re hapo hata kama hujui kuongea sasa do do re re mi mi. Hata tuko na madhabahu. Tuko na vyombo. Tuko na DJ.
Amen.
Tuko na wazee wamekaa hapa.
Amen.
Tuko na wamama wamekaa hapa.
Amen.
Tena wamama wa Kitumi.
Amen.
Ibeti Ngathime.
Amen.
Ibeti Ngomau.
Amen.
Sasa pesa.
Amen.
Hata ukienda kule kwako panuka namna hiyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kanisa kaenda aje?
Hivyo.
Tukaenda kule Kabenge, tukaenda Nakuru. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kesho tuko Kaseve.
Amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
So kama umeitwa, wale viongozi wasimame wa hizo mashirika. Kama umeitwa kwa hiyo shirika, enda fanya kazi.
Yes.
Usiende kucheka cheka na watu huko. Usiende fanya nini?
Cheka cheka.
Kama baba sasa ni kuachia watu wawili, ambao tumeshajaza nyumba.
Amen.
Eh?
Bwana fanya nini?
Jaza nyumba.
Jaza nyumba.
Yes.
Mara ya pili, mara ya tatu, ambia Reverend nikuje one hapa hii watu kazi imekuwa mingi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hao watu wanachoka.
Yes.
Tamka neno la baraka.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Nimeshaona huyu anaweza kuongoza hao watu. Paka yeye mafuta.
Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mpaka nini?
Mafuta.
Sasa nikiamini mimi na mimi natembeanga na mafuta sitamwanga. Natembeanga na mafuta. Natembea na mafuta.
Amen.
Amen. Amen.
Bendera ipepe.
Mm.
Lakini sio kukaa hivi kama ile kuku imenyezewa.
Mm.
Bwana awe nanyi, awe pia nawe. Ndana Mungu akubariki.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Amen.
And this is a blessed family.
Amen.
Ukiona mume na mke wanang'ang'ania kufanya kazi ya Mungu, nyinyi mmebarikiwa.
Amen.
Amen.
So that glory and that grace isiyoitoka kwa hiyo familia,
Amen. Amen.
Amen.
ikapate kuenea kila kona.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Kupata hii vitu tumepata hapa si rahisi.
Yes.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Unapata mmoja ameoka, mwingine anaenda hivi, mwingine anaenda hivi. Unakutana njio. Lakini ukipata mnaweza piga magoti moja tuombe. Baba, katika jina la wewe ukisema namba moja nyoka na mimi namba moja simba hapa. Sio moja nyoka huko. Namba moja simba. Sio moja.
Nabomoa nyoka.
Eh. Haleluya.
Amen.
Alafu akimaliza anasema pamoja anashikana mikono.
Eh.
Anamwambia sasa wewe omba, nitaomba. Sasa wewe omba. Omba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uliyeumba na kuumba Baba, tunaomba ubariki maisha, tuongoze kwa jina la Yesu, Ebeneza.
Amen. Kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. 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 Wewe kupata hivi ni ngumu. Woi! Unuke ima. Haleluya.
Amen.
Kupata hivi ni ngumu.
Mm.
Kwa hivyo ukipata mko na sauti moja na imani moja, ambia Jehova ni asante.
Mm.
Ni asante.
Asante.
Ni asante.
Mm.
Ndipo natoka pamoja, narudi pamoja.
Pamoja.
Unajua wengine wakitoka wakirudi ni anda ondavya kanisa ya saa sita na mimi tena. Hizo si kanisa. Wendi yako. Kanisa ni siku ya saa 6 au mimi saa 11. Haleluya.
Amen.
Sasa sisi mesha acha kutoka mapepo huko. Tegemea fire fire fire. Huko meshakauka kitu kimekauka. Sasa unapata simba na kaaje.
Mm. Mm.
Ndio kurarua. Sasa mnatoka pamoja, mnaenda pamoja.
Pamoja.
Haleluya.
Amen.
Hata mmekaa kwanza mlale mnalala.
Tunalala
Muamke mfike saa 6 ama saa 3. Mkiwa na amani.
na amani.
Amani.
Sio wapige makofi ya baraka jamani.
Amen.
Na hiyo neema ikaendelee hivyo hata ukapokea ya.
Amen. Yes.
Mimi sioni yake hapa. Hii ni yake.
Nani yake?
Ui. Yake iko hii kala. Ulisahau kala?
Hiyo kati tuliulizia hakuna.
Eh?
Tuliulizia hakuna hiyo kala.
Uwe. Sasa ni mkiniambia niwatafutie kala ile ya kawaida. Unajua kila kala iko na mwenyewe.
Eh, malaika.
Eh. Anyway, sasa nitakufisha kwanza ya maombi. Hiyo ingine tutafuta kala nyingine baadaye.
Mm.
Haleluya.
Amen.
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 Hata mimi nilianza na hii. Nilianza na gani?
Na hiyo
Nilianza na hii. Na sasa hivi niko na tano. Niko na ngapi?
Tano.
na tano.
Nimeona zidi kuwa katika uadilifu na uaminifu. Hivi ndio Mungu anakuinuanga.
Amen.
Amen.
Mungu anafanya nini?
Anakuinuanga.
Anakuinuanga. Basi apewe sifa.
Amen.
So hata mimi nilianzia wapi? Kwa hivyo hata uko mahali panapostahili, lakini sasa utafute kingine pole pole.
Pole pole.
Maana sasa utapata pesa. Utapata pesa.
Pesa Ndio.
Hiyo sasa itabaki ni ya maombi na kufanya zile ibada ndogo ndogo.
Ndogo ndogo.
Na Mungu mahali pale atakusaidia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
The same glory ulikuwa mbebe, hiyo glory nitaweka juu yako. Juu si nguo naweka glory.
Amen. Amen.
Si nini? Si nguo, si nguo ya kawaida tu.
Mm.
But the glory inakaanga wapi? Inakaanga ndio natembeanga nayo natamka fire.
Mm.
Sasa moto anawaka.
Mm.
Pokea uponyaji, si nguo anaponyanga.
Mm.
Lakini ni mavazi takatifu imewekwa wakfu kufanya kazi ya Mungu.
Ya Mungu.
Ndio naambia yangu usilale nayo na usiende sokoni nayo, usiuze nyanya nayo. Ukishamaliza kufanya ibada kuja vizuri, Kuweka katika mahali panapostahili, mahali pazuri.
Vazuri.
Mahali pazuri. Haleluya.
Amen.
Usikunje kunje hivi na ujipe chini ya mattress hivi. Hii sio kunja kunja hivi. Unakunja vizuri.
Vizuri.
Unakunja vizuri. Alafu ukifua unafua ikiwa imeinuka hivi. Usinamishe hivi. Ukiinamisha hivi umeinamisha unduma. Haleluya.
Amen.
Usipae ikiwa upright down. Umebadilisha unduma.
Kuna wakati kitambaa alikuja ikiwa capsize, nikamwambia nyuma imekuwa capsize, ilikuwa amefunga pande ya ndani iko nje.
Sasa ataanza kujua. Sasa ile unafunga ufungange haraka, unaangalia kwanza, unaona vile ilivyo, vile imeshona vizuri, ili ujue mbele ni wapi, nyuma ni wapi, ili ujue nduma ikuwe imeshasimama complete.
Ni wapi?
Haleluya.
Amen.
Ndio nasikia wakasema, nikaona malaika sita na mabawa sita kila mmoja. Kwa mawili akafunika uso, kwa mawili miguu, na kwa mawili akaruka. Na watu wakaanza kuita.
Kuita.
Yaani walikuwa uniform, walikuwa na utukufu mmoja. Wakifanya hivi utukufu unajaa mbinguni. Wanafanya hivi utukufu unashuka pale. Wanaanguka na utukufu unashuka. Wanasema usiku na mchana.
Na mchana.
Wanga hawachoki, manake wako na uniformity.
Amen.
Wako na uadilifu na uaminifu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa hivi hata hizi vitambaa zinakuanga hivyo, usikuwe na hali ya kupea kila mtu ashikeshike. Hata uko smart, si smart iwe kila mtu akuwe smart.
Amen.
Basi sifa.
Amen.
Linda utakatifu wako, linda roho yako, hivi ndio Paulo anasema na Suleimani, linda roho yako zaidi ya vile unavyolinda vitu vingine vyote. Kwa katika roho yako natoka chemichemi ya uzima na chemichemi ya baraka.
Ya uzima. Amen.
Semeni Bwana Yesu akamkumbuke
Bwana Yesu akamkumbuke
na akamtendee mema kuanzia sasa na kuendelea.
Na akamtendee mema kuanzia sasa Na kuendelea.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Sasa naona mtu mwingine akushikia hiyo vitu. Sasa nimeshaafua mavazi yote yaliyokuwa machafu. Sana kufika nafasi ya utukufu, nafasi ya utumishi, nafasi ya baraka.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuanzia siku ya leo kwa kawaida tena umeshakuwa na hali ya kubadilishwa na kufanyika kwa chombo chake Yesu Kristo
Ndio. Yes.
Amen.
kilichoteuliwa na kufanyika
Yes.
Amen.
kufanya kazi ya Mungu.
Ndio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kufanya kazi ya nini?
Ya Mungu.
Akiwa connected katika madhabahu ya Mungu na katika utukufu wa Mungu.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akiwa ameunganishwa na madhabahu ya nani?
Ya Mungu.
Hivyo ndivyo atakavyofanya ile kazi.
Ndio.
Ndio Paulo, Sulemani ameambiwa ukienda mbele zangu kama vile Daudi alivyoenda mbele zangu kwa ukamilifu na kushika sheria zangu na mausia yangu, vile nilivyokuwa na Daudi mtumishi wangu, hivyo ndivyo navyo pamoja na wewe.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nilivyomtumia nitakutumia, nilivyombariki nitakubariki, nilivyomuongeza nitakuongeza, na utastawi kona zote uendako, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Simpige makofi baraka jamani.
Amen.
Thank you, Jesus.
Ribakanda mazika. Holy Spirit.
Asante malaika wa mbinguni.
Maribakanda.
Asante Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Asante Roho Mtakatifu.
Rimakanda rima.
Thank you, Jesus.
Riboshaka ya makanda.
Thank you, my Creator.
Rabiketelebo.
Yeah.
Ribebe seketelebo ya makanda.
Na kupaka mafuta matakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu.
Ribebebe sekete ya masia. Masia masia ribakanda rima.
Pokea mamlaka mapya, uwezo mpya kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu.
Ya makanda labo. Sibi kanda labosia.
Iriba, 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 iriba.
Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Zaidia lima, zaidia lima.
Karama za Roho Mtakatifu ziko ndani yako. Thank you, Jesus.
Hori baba babozaya, riba babozaya,
Thank you, my Father.
Yes.
riba kita,
Thank you, my Redeemer.
Yes.
riba zika, riba ziki.
Thank you, Baba.
Ndio.
Asante Bwana, zaidia lima.
Yes. Ndio.
Hallelujah.
Yes.
Rima mama baba baba shaka ya bo kanda la bo rima babo saka yari akanda.
Muleta.
Riba babo seketele bori makanda rima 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 ria makanda la bo zeke bibi Bebezekeria makanda ribosi karimari amakunda rabosi rima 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 rima
Thank you, Jesus.
Yes.
rima rima ria makanda ribakanda.
Pokea mamlaka mapya, pokea nguvu mpya, pokea kibali cha Bwana.
Ribakanda mazika. Magari ya mania. Mazikiriba.
Ndio.
Zairia lima.
Vikwa utukufu wa Jehova kuanzia siku ya leo.
Asante Rabo. Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Yes.
Funguka sasa, funguliwa.
Ndio.
Wekwa huru katabiri, wekwa huru kwa jina la Yesu.
Ndio.